Wakati naona Sky, naona tabia za sister yangu. Sister yangu
Wa huyu anamaanisha nini? Guys, you all know Starlet Wahu ndio alikuwa sister ya Kanyari na aliuliwa na jamaa alikuwa anaitwa John Matara. Sikizeni hii.
walikuwa ni wale watu ambaye hauwezi waambia, hawaambiwi nini nini, lakini sister yangu alikuwa very beautiful. Ningetaka
Sijui kama mnajaribu kujoin dots.
sijui kama ninaweza wekewa that picture. My sister was, although siwezi taka kumkumbuka sana, lakini unaweza weka for the sake ya washirika. Alikuwa very beautiful. Aliitwa, unaona hawa wanaume hawa kujifanya hypocrite, wanaume warembo warembo,
Sijui kama unanipata vizuri. Hapa ni Tash, it is directed to Tash. Sikizeni.
wanaume wasafi wasafi ndio walimuita. Akaitwa Mabenten, wakamuita, wakaua my sister. Kwa hivyo wakati nasema Sky atoe kwa hiyo nyumba, I'm not mad. I know what will happen there.
Sijui kama mmeshikanisha dots. Alisema aliitwa, sistake aliitwa na Mabenten wakaenda kumuua. Na anasema wakati ambao anasema Sky hayuko safe kwa hiyo nyumba akiwa na huyo mwanaume anajua venye anasema. You might think Kanyari ni mwenda wazimu, lakini kuna ile message anajaribu kupitisha. Si kwa ubaya, lakini guys, if anything at all happens today na hao watoto wa Betty Bayo. Anyway, acha ninyamaze juu hamwezi elewa.
Baba mlezi huwezi mfananisha na baba mzazi, you cannot compare. Wakati naona Sky yako huko, I feel bad, nakosa mbaya kupata usingizi,
Na ujue huko walifukuza mfanyikazi tena usiku wa manane saa 9. Walibaki wakifanya nini? Think big manzi, Kanyari sio mjinga bana.
maana my sister was very pretty, very beautiful. Mpaka watu Kenya wanasema Kanyari waliachilia sister yake akauawa. No, sister yangu alikuwa anatoka Dubai anaenda America, anatoka America anaenda Germany, anatoka Germany anaenda wapi? Anaenda South Arabia, anaenda wapi? Anaenda South Africa. Alikuwa na travel usiku na mchana. Mimi ndio nilikuwa natoa pesa za traveling, lakini sikujua ya kwamba kuna kitu natakiwa zaidi ya kutoa pesa. Counseling and guidance very important, na ndio maana
He, sijui kama mmeshikanisha dots. Watoto wa Betty Bayo, I'm very sure they are not safe. You tell me why Kanyari anablokiwa watoto wake, shosho anablokiwa, relatives wanablokiwa na friends wanablokiwa. Ai, hata kama wewe, hey, huyu jamaa ako na mission. Huyu jamaa akimaliza mission zake atatoka.
siwezi taka kucheza na Sky. Wakati naona Sky, naona tabia za sister yangu. Sister yangu alikuwa ni wale watu ambaye hauwezi waambia, hawaambiwi nini nini, lakini sister yangu alikuwa very beautiful. Ningetaka sijui kama ninaweza wekewa that picture. My
Kanyari hataki mtoto wake akue kama sistake, juu sistake alikuwa kichwa ngumu, alikuwa ni wale watu wenye hawaambiliki, hawasemezeki. Najua hamwezi elewa vile Kanyari anajaribu kusema. Acheni tusome comment tuone. Huyu anasema Starlet Wahu, yeah, alikuwa anaitwa Starlet Wahu. You mean Sky is not beautiful? But my sister was very beautiful. Yeah, nataka quote the word but. My sister was very beautiful. Kumaanisha Sky ni kama hayuko beautiful. Lakini sistangu alikuwa very beautiful. What's this for? Kanyari saa zingine by the way anaweza kuwa ana hurt hao watoto na ajui. Juu wakati ambao anakuja kwa media kutuambia ati sistake Starlet Wahu alikuwa mu beautiful, anamaanishaje? Eh? Haya. In real sense, Kanyari is making sense. Sasa Matara alikuwa handsome aje na vile alikuwa anakaa tu jambazi? Ni pesa, anasema pesa. Hii kanisa huwa wanahubiri saa ngapi? Alikuwa poko nini? Inamaanisha Sky is beautiful. Aya, don't curse your daughter please. I really understand Kanyari. He doesn't want history to repeat itself. I know you mean well for Sky, but the way you are addressing it will make her lack trust for you. She needs her privacy respected as well.
Teens are difficult, but I think Sky is just mourning her mom and handling too much is overwhelming her. Just be kind to her and support her privately. She doesn't need too much of her private life exposed on social media, most especially by you, father. Aya, Sky is just a child, please let her be. From her father, such words, no. Yule matara mmoja ndio alikuwa mwanaume mrembo. This guy makes sense. So every Sunday people gather to listen to your personal life. This is wrong. Alikuwa poko your late sis, nani alikuwa ajui? Sasa hiyo ndio verse ya the day. It's okay, Kanyari. Never compare the two personalities, not even your children's. Tutasimama na mtumishi wa Mungu hadi apate watoto. No, she is just a child surely. Ai, Yesu akirudi sahi washirika wanajua tu chapter ya Sky. Meaning, anasema Sky is not beautiful ama juu amekuwa zile za my sister was very beautiful. I feel your pain, man of God. So annoying. Ukisikiza without emotion anaongea ukweli. Ona mtoto kama mtoto. Sky is just a child. Kwani Sky is not beautiful? Mbona ushinde ukisema but she was really beautiful? This is father talking. Very bad. Kwani Sky is beautiful? Are you preaching or teaching about your family? Sister yako sure alikuwa beautiful, sure. So this is the word of him. Tafuta topic ingine please. Does it mean Sky is not as beautiful as her? Anyway, God protect Sky and Danny. I feel the pain and reality. Thank you for talking right. Whoa, Sky my girl. I wish life was kinder than this. Kanyari, you are wise. Kwani Sky is beautiful. See beautiful. I don't comment most of the time in this social media platform, but let me say parents' instincts are something else. I have no more to say. Pona haraka, sorry for what you are going through. Only parents gonna understand. Sister Mugani. So hivyo Sky si beautiful. Kwa hivyo ni spiritual ya familia. But yes, alikuwa very beautiful. Sasa hii ni sermon ama? Kwa hivyo Sky wetu sio beautiful ama mimi sielewi vizuri? Mushene. Beautiful ni nini unaendelea kuharibu Kanyari? This is too much talk. Are you trying to prove any point? Spiritual words from the father. Sky is a child, damn. Sky si beautiful. Like aunt, like niece. Amelea watoto kutoka lini? Si mlezi maybe, mkaishaji mlezi ni mtu analipa school fees na ana provide for the kids. Nonsense. Which verse is this? On Sunday itakuwa gani Sky tena? Only a parent can understand this argument. Yes, true, I cannot compare my parents with anyone. Kumaanisha uchungu sana. This man is making some sense, just listen to him. Aki, she was very beautiful. Kai, she looked like a model. I feel you, Pastor. Really, Kanyari? Is this preaching or comparison analogy? Comment section mnapenda kujijazia vitu sana. Sky pia is beautiful. Like father, like daughter. She was beautiful. We kwenda. Truth. Hili jambo Mwenyezi Mungu akusaidie upate watoto wako. Mahubiri. The pain of losing someone. Everyone have a beautiful sister, bro. Kanyari, kama huwezi take action, sisi tumechoka na maneno. Amka chini, enda huko kwa Tash ukachukue watoto kwa kifua, wakileta mchezo piga viboko, viboko watii. Hadi washike njia hadi kwa nyumba. Acha kulelewa mtoto na mtu ako busy kujipondoa mpaka kwa. God heal this man heart haki. Mahubiri ya Sunday. Kwani Sky si beautiful?
For once ameongea sense. Aya, I forgot about Scarlett. Now this is beyond. Listen to Kanyari, my sisters, please. I now understand your fear deeply. Why only Sky? Sky is beautiful. You are right, Kanyari, don't give up. I've been commenting on this. Underline the words, mimi ndio nilikuwa natoa pesa za traveling. True, the sister was very beautiful. Hii ndio preaching. These guys makes change. Change. These guys makes change. Hii cha ilikuwa lini? Great words, very true, mtumishi wa Mungu. Did you hear Betty speaking about Kanyari or her family? And she was a lady. Hii kanisa udaku ni mingi. We pray. I feel your pain, Kanyari. Speaking the pain of real experience. Oye, nakumbuka sister yake alikuwa mrembo sana. Your instincts are not wrong. People might judge you, but very soon it will make sense. But Kanyari has a point. There is some truth in what he is saying. I feel your pain. Leo nimekuelewa. Saudi Arabia ni wapi? Why all don't like the fact that he is right? Without proper guidance, Sky might end up in wrong situation and places. It's his duty to protect her. She's just a kid. Doesn't matter how much mature and grown all want to think she is. She's a child, eh? Sasa huwa unahubiri saa ngapi? Huyu huwa ana preach saa ngapi? Counseling and guidance. We feel you, he knows his children. Pole mtumishi. Aki Sky ni mtoto mdogo sana na wewe. Aki please wacha kuleta vitu za nyumbani hadharani. I think he's Imagine anaongea ukweli. True, pesa si kila kitu. Aki he is in pain. Ni uchungu sana. Exactly. Sky is like your rest in peace, beautifully purity than Sky. Maybe unatafuta side hustle na uko na smartphone. Oh. Lakini naonako watu wanaona kama mko, lakini hapo kwa watoto umesema ukweli. Very true. Hawa tunawaendea. It's really makes sense but hawakuelewi ubaya. Tunajua chenye unamaanisha. Boss, 310 itakula uti. See you take your kids. Too much information. Sky just needs parental love and guidance. She is very young and is a smart and strong child. If she is not guided well like any other child, she can make mistake because the adults in her life are most pursuing personal interest. Kanyari is right. Sky anafanana na babake. Eh, Kanyari. Nowadays I trust baba mlezi, baba mzazi akwenda huko. Na hii kanisa huwa wanahubiri saa ngapi? I think Sky is having a lot of freedom in Tash hands and she's not ready to lose that. Sky amerithi shangazi lake Scarlett. As a parent, he is making sense. Kanyari anaongea ukweli. Hii ni mambo ya kupeleka kwa church surely. Guys, nimetoka kwa akaunti ya Wahu, we, si ni mrembo? Si ni damu yako ile ya sister? Huyu jamaa anapenda watoto wake sana. So in short, Sky si mrembo. I support you. Huwa unahubiri saa ngapi every time stories za dunia? Endelea kung'ang'ana bro. Sky is the limit. Yes, it's a fact some people are way more beautiful than others and it's okay to admit it, and I support him in watching out for the well-being of his daughter. Hawa watu huwa wanagather tu kuhubiriwa Sky every Sunday. Umaskini na ukosefu wa maarifa is very dangerous. Meaning Sky is not beautiful. Jisikize wewe, baba mlezi ndio baba. Boundaries unavuka. Sasa oneni mwenye mnataka apewe watoto, just seen what you all want. Exactly, Kanyari umesema ukweli. Makofi ya nini tena? Fungua kitabu cha Sky 10 chapter 10, hilo ni neno la leo.
I second Kanyari this time. Mahubiri ni Sky ama? Kwani Biblia ya hii church walitoa wapi ama ni the updated one? Sistako na yeye alikuwa mrembo, si uongo. Ukweli kabisa unaongea juu baba mlezi, baba mzazi ndio anasikia uchungu sana. Counseling and guidance. Tash na yeye lazima ako na hidden agenda. Now I understand you ukweli. Hii ni kabisa ama ni place ya, ni kanisa ama ni place ya udaku? Huyo so painful. Mujue za makuani ni humans. Hii kanisa kuna siku wanahubiri kweli ama ni story tu? So kuna anayeongelelea hizo pikipiki zinafanya nini kwa stage? Hai, tafuta topic ingine. My stepdad is everything. You have learned lesson which is good. Na si ushawachukua hii story iishe sasa jamani. I want to see Kanyari in person. Kama ungekaanga na Betty vizuri, huyu Sky angekuwa anakupenda sana. Woi, at some point I'm getting Kanyari's point. Sasa hii kanisa ama meeting ya influencers? Nowadays your preaching is all about your family. Mr. Kanyari, Sky is your daughter and I believe you love her. She's a teenager and very delicate now. Handle the situation out of media with love and respect. Very true, baba mzazi ana huruma. This man is trying to protect his daughter. He is seeing beyond. Kanyari is speaking sense, but why all don't understand? Scarlett, may she rest in peace. For the first time nakubaliana na wewe. Kanyari apewe watoto. When do you preach, prophet? Si yote ungeongea time mamake alikuwa. Siku hizi you don't preach. Mtu chokora. Na kuombea sana upewe watoto wako. Ati lakini alikuwa very beautiful meaning. Kwa hivyo Sky sio mrembo. So guys, allow me to end this video here and let me know what you think about it.